Kumbe ni mimi.
Hello, hello, hi.
Hi, Yvonne.
Niko na nani? Yvonne, uko aje?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Naona umedunga bwana poa. Eh?
Asanti.
Uko smart bwana.
Asanti.
Unaenda kumeet mtu ama?
Eh.
Hmm?
Ah, we wacha.
Mambo imechemka leo.
Mm. Ah,
Mambo inachemka leo.
sasa.
Yvonne, nikuuliza una date by the way, si ndio? Usiniambie una mtu.
Eh, mi na date. Eh, eh.
Una mtu, si ndio? Sasa mimi natakaje? Mtu wako anaitwa nani?
Twashadi.
Shadi. Mimi nataka tujue kama Shadi yuko loyal kwako.
Eh.
Saa hizi tumpigie simu, unaelewa? Tumcall saa hizi tuone kama anakutambua wewe Yvonne, unaelewa? Unaweza tamani kujua Yvonne kama ako loyal. Eh? Hapa iko sawa? Haiko sawa, si ndio? Director anasema tusonge hapa, tusonge hapa kidogo. Guys, acha tuone mpenzi wa Yvonne kama yuko loyal. Hapo tuko sawa, director? Iko best ndio? Okay, sasa ndio nilikuwa nasema nataka tujue mtu wako kama ako loyal. Tunaweza tamani kujua mtu wako ako loyal.
Mm. Eh.
Si ndio?
Yeah.
Anakupenda sana mtu wako?
Eh, tunapendana ananipenda.
Eh.
Eh.
Mmedeal for how long now?
3 years.
Eh, 3 years. So unamrate ngapi on a scale of 1 to 10 mpenzi wako jamani?
Eh. 8.
8.
Eh.
Wow, unampenda. Anaitwa nani?
Twashadi.
Shadi.
Eh.
Shadi uko maeneo gani?
Korongai.
Anakaa Rongai.
Eh.
Sasa tunataka tupigie Shadi simu kule Rongai tuone kama anatambua Yvonne, si ndio?
Eh.
Okay. Najua design umechangamka, huyo mtu wako anafaa kuwa loyal. Design Yvonne amechangamka, mtu wake anafaa kuwa loyal. Niwekee namba yake hapo. Tumpigie Shadi tuone kama anatambua Yvonne. Hadi Yvonne hadi ukacall mwenyewe. Sawa.
Ndio.
Okay. Yvonne, Yvonne. Unakaa unapendwa wewe. Hello.
Halo?
Hey, ni aje?
Nzuri.
Naongea na Shadi?
Ah,
Shadi uko aje bro?
niko poa.
Mi naitwa Peter. Yeah, niko hapa Tao. Uko Rongai wewe, si ndio?
Ongea haraka haraka, kuna mahali naongojea.
Okay, ndo nakwambia tuko hapa Tao.
Ah,
Kuna parcel yako ambayo inafai kufikia Rongai, imetumanwa na mpenzi wako, unaelewa?
ah,
Tuko na parcel mingi zimejichanganya bro, na hii parcel yako tulikuwa tumefanya kuandika majina za mpenzi wako mwenye amekutumanishia.
ah.
Unaelewa? Sasa hizo majina tuliandika kidogo zimejichanganya na zingine zinatupea kazi ya kutafuta bro. Najaribu kumcall mpenzi wako atukumbushe majina zake, napata ashiki simu, ni kama ako busy, sielewi.
Mm.
Ndio maana nimekupigia simu, alikuwa ameshatuachia details zako kuwa inakufikia. So ashiki simu, nilikuwa naomba sasa unisaidie unipe majina zake zote mbili, ndio tulikuwa tumeandika kwa hii parcel, ikuwe rahisi sana kuipata, tuiweke kwa gari.
Hashiki simu? Ah, ah,
Sasa ni kumtaja mpenzi wako, ikuwe rahisi tutafute hii kitu tuipate.
ah.
Zimejichanganya na zingine bro. Hizi parcel zimejichanganya, sasa nashindwa ni gani na nimesahau huyo mtu alikuwa anaitwa aje. So nikumbushe tu majina ya mpenzi wako nitaipata haraka.
Ah, umesema hashiki simu?
Ashiki, nimejaribu kumcall hata nikumbushe lakini ashiki. Nimecall sijui mara tatu ashiki. Ndio nikaamua acha nikupigie juu nilikuwa na namba yake alikuwa ashanipea.
Ah.
Ya, akaniambia unaitwa Shadi.
Saa ni jina tu.
Eh, jina tu.
Ruth.
Nani?
Ruth.
Ruth?
Ah.
Ruth jina la pili nani? Si unisomee majina ya pili ndo nitajua nini nitapata haraka.
Oh, tangu Ruth Wangari.
Ruth Wangari.
Ah.
Hey bro, hizi majina hata haziko hapa. Kwa hizi parcel hakuna jina kama Ruth Wangari hapa.
Hakuna hiyo jina.
Hakuna jina kama Ruth Wangari hapa kabisa.
Bwana anajua vizuri, najua zingine wanazianga na Wangari, tena anaenda kwa Ruth. Unajua zingine hizi jina wanachanga.
Saa zingine anaanzia na Wangari anaenda kwa Ruth.
Hebu anga vile labda unaweza pata Wangari. Labda kama hakuna.
Hakuna jina kama Wangari hapa, hakuna jina kama Ruth. Si unikumbushe tu jameni kama unamjua.
Ah, sio huyo, kama kuna mwingine.
Nipate kwa haraka. Maybe kama wewe ndo unaweza jua kama kuna mwingine utaje tu itakuwa rahisi. Inaweza kuwa maybe si Ruth ametuma.
Na mimi na nani anajua mpenzi wangu? Mimi ama wewe ndo unajua anajua.
Kwa hizi parcel zetu hakuna jina kama Ruth Wangari hapa.
Ah.
Unanielewa?
Ah. Ah.
Eh, kama maybe kuna jina ingine utaje maybe ikuwe rahisi.
Ah, unajuanga tu hiyo Ruth Wangari.
Wewe unajuanga tu Ruth Wangari.
Rejo. Eh, labda ingine unajua zingine za ID.
Ha?
Hiyo ingine ni zile za ID, labda hiyo ingine haiwezi kuwa atumiangi sana sana.
Oh, kuna majina zingine anatumia kando na Ruth Wangari?
Ah ah, kuna ingine. Ah.
Eh, ni sawa sawa, lakini mpenzi wako ndio huyu hapo msikie.
We Shadi.
Eh, ye, ye, ye. Yvonne.
Ruth ni nani?
Ayo, uko huko huko.
Ruth ni ah, ah.
Ruth ni nani?
Ayo, kumbe ni wewe.
Kwenda ati kumbe ni mimi.
Yeah. Uko wapi? Eh? Halo.
Mimi hata usiniongeleshe na venye tumesaidiana mambo mingi.
Ayo, sasa nilikwambia hizi vitu watarange nazo hizi vitu.
We wacha hizo, wacha ujinga, wacha ujinga. Uliniambia nini? Tulikuwa na wewe Thursday ukaniambia nini?
Mimi pigia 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 mtu hizi vitu nilikwambia yangu mimi sipendangi.
Ruth ni nani?
Yaani wewe unajua ndio anapiga parcel ya yake anaweka na jina yake.
Wenda huko umeulizwa?
Sasa nilikuwa najua jina hiyo.
Hapana, umeulizwa aje? Umeulizwa aje? Alafu ukasema nini?
Si unajua nilikuwa napenda wale watu wa parcel, unajua wale watu wa parcel wana lazima kupigia simu wanaulizanga hizo
Hakuna. Sasa huyo ndo bebu wako?
Wewe pole, hapana, huyo si bibi wangu, yaani ni wewe hiyo.
Ati ni mimi?
Mm.